Karibuni.
Haya jamani, karibuni, karibuni.
Asante, asante bwana.
Haya.
Asante. Sawa.
Haya, karibuni mupite, karibuni mupite. Haya.
Mzee Mwinyi, hawa ndio wale watu ambao nilikwambia nitawaleta. Kaka, karibuni sana.
Ahsantum. Kama alivyotangulia kusema Bwana Mshenga, mimi ndiye baba yake huyu kijana na nimemleta huyu mwanangu ili kumposha binti yako inshallah.
Hebu kidogo sahi. Huyu kijana huyu si yule mwenyekiti wa vijana yule wa Tonge Pati huyu? Kijiwe Pati oye. Mimi nilijua mtakaa kimya kwa sababu hiki si chama chenu. Eh? Aliwaambia mwanangu kama aweza kuolewa ni mwanachama wa chama chenu. Lakini sio nyewe mtakanke. Basi nisubirini kidogo naja. Kidogo ngoja naja. Sio matakanke nyie.
Mzee Mwinyi, mzee Mwinyi, tulia mzee Mwinyi.
Sio matakanke nyie. Sio matakanke nyie.
Tulia, tulia kwanza mzee Mwinyi, utafanya nini? Hicho tukifanya ni jambo la hatari sana. Sawa? Sisi tumekuja kwa jambo jingine tena la kheri tu. Wewe utafanya jambo la hatari. Mzee Mwinyi, siasa gani hizi? Eh? Siasa mzee wangu sio chuki. Sawa, tuache siasa za chuki. Sisi wote ni Wazanzibari, sisi ni ndugu. Sawa, utofauti wa vyama usiwe sababu ya sisi kuto kushirikiana katika masuala ya kijamii. Ni ruksa mtu wa chama hichi kumwoa mtu wa chama hichi na mtu wa chama hichi kumwoa mtu wa chama hichi, kwa sababu ni masuala ya kijamii, hayaingiliani kabisa na siasa. Hebu turudi katika asili yetu ya Uzanzibari. Sisi Wazanzibari ni watu wa kupendana, kuhurumiana na kuthaminiana.
Siasa si uadui, kuna maisha nje ya siasa. Chukua hatua.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na shirika la Search for Common Ground kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar kwa kushirikiana na The Foundation for Civil Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya.